Naitwa Abdul Rajab Zahoro ambaye ni mtoto wa Rajab Zahoro, ambapo pia kwa jina lingine nilikuwa naitwa Bwana Kibunzi. Nilikuwa nachezea chezea Sunderland wakati huo, wananielewa watu wengi sana. Mimi hapa nimechezea Sunderland na nimechezea mpaka Simba tumeifungua sisi wakati wa marehemu Karume. Tulifanya mkataba huu wa nyumba yetu ya Agre namba 23 na Bwana Edward Agnes Mushi kwa ajili ya ujenzi wa ghorofa na maduka. Lakini tumefanya mkataba huo mpaka tulipofikia mwisho, tulimwita huyu bwana kumuulizia, kwa sababu alisema atajenga ghorofa mbili, kajenga ghorofa moja. Na hiyo moja aliyojenga tulimwita mahakamani kumuulizia, je bwana, hii moja utamaliza lini? Kwa hiyo yeye sasa hakujibu lolote pale, bali alisema nitajibu, ngoja nende. Alipoondoka, aliporudi tena katika siku ya 4 ya 5, kufika pale mahakamani, tukaona wale watoto aliwaita, akenda akawadanganya. Wakaja pale wale watoto wakasema kwamba wao wale watoto wanajitoa. Sasa mimi nikauliza, hawa ni wajukuu, si warithi wa nyumba hii. Warithi ambao tuliolisi wengine wameshakufa, tulibakia watu 4 ndio tuliofanya mkataba huu. Na bahati mbaya wawili wenzetu wameshakufa, nikabakia mimi na ndugu yangu. Sasa hawa watoto wanasema wanajitoa, wao wanajitoa wapi? Wao ilibidi sisi tufanye mpangilio wote, baadaye tuwape hela kidogo kwa ajili ya mama zao, kwa sababu hawa ni wajukuu na baba zao wengine. Basi yule bwana waliposema wanajitoa, yule bwana akasimama akasema mimi nitawapa milioni 300. Mimi nikamwambia wewe kama nani utoe 300 kuwapa hawa watoto? Hawa ni wajukuu, sio wenye nyumba, na wewe ni mpangaji, sio mwenye nyumba. Basi tukabishana mpaka hakimu akasema, oh, msikilize huyu kwanza, mpaka hapo baadaye mtakuja kusikilizana. Nikamwambia mimi siwezi kumsikiliza kwa sababu yeye anazungumza uongo. Yeye ni mpangaji ambayo yuko kwenye mkataba, hayuko katika mambo ya kunani ya kununua. Na hakuna kikao hicho tulichokaa sisi kusema tunamuuzia. Sisi tulikaa kikao kwa ajili ya kumwita hapa mahakamani kumuuliza habari ya ile ghorofa ya pili hajajenga. Basi alipomaliza hivyo, hakimu akanambia mimi, oh, usipige kelele, wewe nenda mje baadaye huyu bwana. Na nikamwambia mimi tena siwezi kurudi kwa sababu kitu tulichomwitia hapa hajakijibu. Nilipoondoka tena huyu bwana akawaita hawa wajukuu ofisini kwake kama yeye mwenye nyumba, akawaambia kwamba mimi nitawapa hela. Ndipo akanipigia simu akaniuliza, je, hawa watoto wamekuja niwape hela ngapi? Nikamwambia mimi nyumba yangu siuzi na wala sijakwambia utoe wewe pesa, wewe ni mpangaji. Kwa sababu mimi ndo mwenyewe. Ningekuja mimi mwenyewe nikakwambia nikopeshe niwape hawa watoto ambao wanaotaka kujitoa, lakini sio kusema kwamba wewe ndio uwape hela hiyo. Mimi nikakataa. Basi nilipokataa mimi niko nje huku, yeye kule akawagaia wale watoto 50 50 mara 5. 50 50 50 mara 5 ni 250. Je, nyumba yangu Kariakoo mimi sijatangaza kwamba nauza ile nyumba, bado kwenye mkataba, ukisha mkataba iachie. Basi nimekaa kaa, akamdanganya na ndugu yangu na akaenda akachukua 50, jumla ikawa 300. Mpaka wale watoto wa kaka zangu pia wengine kawadanganya. Walipochukua hiyo hela, mimi nikasema nyumba yangu sikubali, siuzi. Yeye ndio akatengeneza yeye mwenyewe kule ofisini kwake barua na picha, kawapiga piga pale, kaweka na saini zao, akaleta mahakamani. Kufika mahakamani, mimi nikasema kwamba hii nyumba yeye anasema akanunua, hii kikao cha ununuzi kilifanywa wapi? Mimi sina haja na mambo haya, na hii hela aloleta hapa mahakamani mrudishieni, siitaki kwa sababu siuzi nyumba yangu. Ndipo nikapata barua nikaenda mahakama ya ardhi. Mahakama ya ardhi nimekwenda kule, wakanambia Tukajibishana jibishana mpaka akadanganya kwamba eti kaka yangu aliokopa ile 100 kutaka kuwapa watoto na ile 20 ambayo alikuwa anadaiwa kwa ajili ya mtu mwingine alitaka kujenga, kwa sababu alivunja akakaa miaka 3 pale. Yeye anasema kwamba alinunua kutoka kwa kakaangu 2010. 2010 gani na wakati yeye hajajenga hata lile jengo? Basi mimi nikakataa yote yale, nikajibu hakimu wangu, advocate wangu akajibu. Alipojibu basi ikabidi yule bwana akae kimya mpaka hii leo, na mimi nikasema nyumba yangu mimi siuzi. Ndipo mahakama ya ardhi ikanambia nenda kasimamie mwenyewe mirathi hii. Yule mtoto ambaye alosimamia alikuwa ameshakufa, na huyu ndugu yangu nao kamdanganya, wewe ukasimamie ili upate taarifa nzuri ya nyumba yako. Ndo mimi mwenyewe sasa nimesimamia mirathi hii ambayo karatasi ndo hii hapa. Mimi ndo msimamizi mwenyewe wa nyumba ile sasa hivi, na nataka nijue kwamba mpaka dakika hii hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi kule mahakama ya ardhi kule wakanipa barua, nikatoka nikaja kutengeneza hapa hati nilivyotengeneza, nikaenda zangu ardhi kule. Kwenda kule ndakuta kaandika barua na kuweka kama yeye ndio mwenye nyumba, ambayo ile jina la nyumba yake tuseme shirika lake Kulinge. Mimi nikasema hii nyumba hatujamuuzia, wala sio shirika lake, wala sio hii nyumba yake. Basi tukatoka tukaenda mpaka mahakama ya City ardhi, tukakuta jina liko lile lile la marehemu baba, ambaye hati ile tukakuta jina lile lile la marehemu baba ambayo iko pale zamani hiyo, ambayo ni nyumba ni yetu, sio yake. Kwa hiyo tumekaa na yule bwana mpaka dakika hii hajairudisha ile nyumba, na sehemu yote iko kaitwa kila pahali kwamba arudishe ile nyumba, hajarudisha. Sasa mimi naomba serikali wanisaidie. Nimekwenda mpaka kwa waziri mkuu na ndazidi kwenda tena mbele ili ile nyumba yangu iachiliwe, kwa sababu yeye si muhusika wa nyumba ile, yeye ni mjenzi na amepanga kwa mkataba, na mkataba ushaisha toka 2019 mpaka hii sasa hivi na 21 hii tunamaliza. Hela zote maduka yale ya kwangu pia kayazuia yeye, mimi sipati senti 5. Kazuia yeye yote hayo maduka, mimi sipati senti 5. Kwa hiyo mimi naomba serikali, kwa sababu toka alivyozuia 2014 mpaka hii leo yale maduka mawili na ile duka, tuseme matatu yote, kama ni hela yake ingekuwa amesharudi, au kama nani serikali ikipiga hesabu aiachie ile nyumba tujue hela alichukua ngapi, na hela alizotoa kwa watoto ni milioni 300, ukijumlisha na ile aliyokopa marehemu kakaangu 100 inakuwa 400 tuseme na 20. Sisi mimi niko tayari irudishwe hiyo hela na nitamrudishia, na nishamwambia kwamba yeye aiachie ile nyumba, mimi tutamrudishia ile nyumba ile hela, na nyumba irudi kwanza mikononi kwetu, tujue pale maduka yale kajenga 32, hela zote anachukua yeye mpaka juu ile ghorofa moja alojenga. Sisi hatupati senti 5. Kwa vile vile hapa nasema serikali yangu inisaidie, namuomba Rais Samia, namuomba Waziri Mkuu nani Majaliwa ambaye ananifahamu vizuri mimi, namuomba Waziri wa Ardhi nani Lukuvi, naomba mkuu wa mkoa. Mara kwanza nilikwenda hapo, niliandika kwamba mimi nyumba yangu iko kwenye mkataba, ikisha nirudishie huyu bwana kwa mkoa wakati ule alipokuwa nani yule Makonda. Kwa hiyo naomba na wakuu wakurugenzi wa TAKUKURU vile vile wanisaidie, kwa sababu barua zangu nyingi nimepeleka pale.
Hazijajibiwa wala sijajua lolote. Mimi nadaiwa kutokana mimi niko ovyo sasa hivi, nimeshalitaya kazi, niko nyumbani, sipati pesa zozote. Kwa hiyo yule bwana yuko katika kuniadaa mimi, anajua mimi sina lolote, siwezi kufanya lolote.
Nyumba kifupi bwana, waliuza wakiwa na akili timamu na mbele ya mahakama. Sawa? Wana hela hao walilipwa tangu mwaka 2010. Na wakashiriki baada ya mtu mwingine kuja kudai nyumba ni ya kwao. Sawa? Tukaenda mahakamani tena na itetea nyumba. Ndugu yao alikuja kusema nyumba ni ya kwake na ana dokumenti za nyumba hiyo. Mimi na huyo anayekuwa na usanii tukaenda kupambana mahakamani kusema ile haki itarudi upande huu wa kwangu. Wakati huo tayari tushainunua. Sasa hivyo vitu anavyotaka kusema ni watu tu wengine wenye tamaa tamaa wana mzozo. Kwa hiyo ni swala ambalo liko kisheria, na ndugu yake alikuwa marehemu msimamizi wa mirathi, na yupo aliorithi kwenye mirathi ndugu yake mwingine, na wakakamilisha wakafunga mirathi yao.
Kwa maana hiyo huyu mzee alishapata chake au?
Sasa ndio maana kila kitu hakuna anachodai, ni mtu ambaye ana matatizo yake binafsi. Ndio maana anakokwenda kinachoongea ni document. Kama ni mmiliki unakuja na umiliki, kama ni msimamizi wa mirathi unakuja msimamizi wa mirathi. Wanavyoenda wale ndugu zake wanaeleza clear and right, wanakuta kwamba ni mtu ambaye anababaisha tu, ana matatizo yake mengine. Ukashaenda mpaka ardhi. Huyo mzee ni kenge, kwa sababu gani? Huwezi kusaidia mtu concept alafu useme kwamba unaridhia umelipa na ni nyumba iuzwe alafu unaenda kulalamika. Ndio maana akienda mahakamani kupeleka document anamwambia ni kama chizi fulani hivi, sio ana tatizo gani? Hiyo kile kitu kimefuatwa nini? Ndio maana wana ndugu wako nani? Unasema nyumba yako watu wanane, useme nyumba yako ni ya kwako. Sasa nyumba yako ndio unaona kwa mwenyewe. Kuna watu matapeli sana na mzonga zonga wanakuja kwako wanataka na labda sina kwamba tabia.
Okay.
Unaelewa? Na mzee anakuja kwangu anataka hela za ziada, ameshakula hela yake anamaliza anachukua. Huyo ujinga vile.
Kwa hiyo mzee ulishamalizana naye kwa lugha nyepesi.
Sio mimi. Mahakamani wanapelekwa mgao umelipwa mahakamani pale. Umesikia?
Eh.
Ni biashara ambayo ilifanya mahakamani, wasema mara kila mtu akachukua fungu lake.
Kwa maana hiyo mzee alilipwa mahakamani.
Sasa unasema yaani sikiliza, mambo ya mirathi si mahakamani.
Eh.
Baada ya malipo tunafunga mirathi.
Eh.
Kila kitu, hakuna kitu chochote wanachodai, ni mzee tu ana matatizo yake. Na huko anakuambia ameenda, unapoenda mahali unaenda kwa confidence, kwa evidence. Sasa ukienda anasema kama unavyosema ndugu zako shakufa, kumbe wako hai.